Kwa siku ya leo nilijua kuenjoy kutokana nilijua Simba kwa hali kwa Simba ageuki na furukuti. Ushanielewa? Ndio maana nikaja kwa leo kwa matokeo kabisa nikajua hali hii hali yenyewe ya kawaida, nikajua kivyovyote kwa Simba hii ambayo naiona na Simba na historia kufungwa Al Ahly atafunga goli 3 goli 4 Al Ahly. Lakini nicho kupata sitofahamu Al Ahly anatoka hapa na suluhu 2-2. Kwa hiyo 2-2 za suluhu hii naona kwa upande wa zote Simba amekalia koti kavu. Umeshanielewa? Kwa scoreboard ya mpira pale nasoma 3-2. Umeelewa? Unaenda nyumbani kule. Watakiwa ushinde goli 3-0. 3-0 utaipata kule kwa Al Ahly katika uwanja wao. Ushanielewa? Ni kitu ambacho kiwezekani 3-0 kuipata kule. Family line naona mtani kachezea mwenyewe shilingi chooni. Al Ahly ni timu ambayo kawaida mara kwanza wakishakubali wenyewe. Umeshanielewa? Na mara zote Al Ahly akija hapa apata mtani atapata matokeo. Kwa hata leo Al Hilal kama kuna kikosi cha serious na ni Simba kuna kikosi cha serious na angeka serious kikosi kazi kazi angepata matokeo hapa. Wale ni wa kawaida tu. Sema mwenyewe tu Simba mwenyewe kabugi. Sasa sijui kapotea potea vipi sijui. Ila sisi nimwambie mtani kitu kimoja. Aje hapa mwezi wa 11 sisi tumuonesha Al Hilal anafungwa vipi goli 3 nyumbani. Kibu ni mchezaji ambaye yanidondokee. Kibu kindondoshea Kibu akuachi. Hata goli yenyewe umeiona ile ngoma imeletwa Kibu kasimama peke yake, hata goli kama utashindwa kushinda shehe wangu. Au kuna mwingine pale yuko Kibu. Ile ngoma imekuja imetoka huku kwa Chama, simu imekuja kule. Kule simu kuja kwa nani imetoka kati. Kibu yuko peke yake, atashinda kufunga pale. Hata wewe hizi zako cheze mpira shehe wangu ushindi goli kama ile nyoni. Au usimpe mtu sifa credit kubwa. Goli gani pale kwa goli la ufundi? Mbona ngoma ile imepigwa imetoka pale kwa mtu kama Imani msikitini peke yake akashinda ile goli. Lile goli la kawaida tu, goli la Kibu. Ya shehe wangu, labda goli kidogo, labda goli la pili. Goli la pili alishinda nani labda kidogo. Maana wachezaji wa Simba mimi siwajui. Kanuti. Labda kidogo ile goli la Kanuti ndio goli la kiufundi. Ngoma imeletwa, Abeko amejilea Kanuti kaiweka ile goli la kiufundi. Kile goli la kwanza hapo la kwanza ile goli la Kibu. Kibu kasimama peke yake kama shimamu ipo msikitini. Hata anashinda kushinda goli kama vile. Lile goli la nani la Kanuti ile ndio goli. Ngoma imeletwa, yuko peke yake kaiweka. Mabeki amezubaa. Lile ndio goli shekhe wangu. Usimpe mtu credit kikubwa kwenye mchezaji mkubwa, mbava wafai. Lasta akazidi kuzifunga sasa zikawa ndefu. Mchezaji wa kawaida tu shekhe wangu.